Makala yetu ya elimu na taaluma tunaangazia jinsi teknolojia inaweza kutumika katika idara na taasisi za elimu ili kufanikisha mustakabali ya wanafunzi. Elvis Kosgei alizama nyanjani na kutuandalia makala yafuatayo.
Katikati ya mtaa wa mabanda wa Huruma pembezoni mwa msitu wa Karura tunakumbana na taswira hii. Huenda unadhani watoto hawa ni wa kurandaranda kutokana na mazingira haya. Usilolijua ni kuwa ua hili limepakana na mtaa wa Runda, hivyo kuzua dhana ya matabaka mawili tofauti. Taratibu watoto hawa wanaupanda mlima huu, dhamira kuu si kucheza mchezo ya kitoto, bali ari yao inachochewa na kiu ya kutafuta masomo kwa jino na ukucha katika kibanda hiki kinachofanana na duka la nguo. Kinaya kikuu ni kuwa hili ni darasa ambalo wao huendeleza masomo yao kila jioni, na si masomo ya kawaida, bali ni masomo yanayohusisha mfumo wa teknolojia kwa kiasi kikubwa. Mfumo unahusisha walimu ambao wamekita kambi kule Uingereza ili kufanikisha mustakabali wa wanafunzi hawa.
Sharks and dolphins share some characteristics.
Well done. Okay, you were so nearly there. You basically got the whole question. So basically, you read it out. So sharks like to eat people.
I didn't know how to use a computer, but now I know, and how to speak in English, but now I know how to speak in English, and I didn't know how to Skype with mentors who are far away from me, but now I know.
Kuu zaidi ni kuwa mwakilishi wa wadi huyu husaidiana na jamaa huyu kuwafunza watoto hawa ambao hawazidi 60 ili kufanikisha mawasiliano baina yao na wenzao huko Uingereza.
You see my mom, yeah? She came to visit you.
Yes. Yes.
I want to find out how many miles.
Je, wanapotoka nje kuna manufaa ambayo wanajifunza kutoka huku?
Yeah, it has really made a difference in their lives, especially as far as education is concerned. We have even had teachers from Chereta Primary School commenting positively on the same as far as ED Club is concerned. You can be able to compare the 6 students we have here who go to Chereta Primary School. They have improved.
I'm trying to call Alice Makeo now, and because she's our mentor, and we normally talk to her, and she asks us questions. Then we go to Google and we answer the questions.
Inasemekana kituo hiki kilianzishwa miaka 5 iliyopita na wasisi ambao waliwahi kuzuru bara la Afrika. Na ili kupata ithibati tosha, tuliwasiliana moja kwa moja na mwasisi wake ili atujuze umuhimu wa mfumo huu. Why not university students who want maybe to learn more from these things?
For the younger kids, between 9 and 14, before the age of 9, they don't need to know. They don't need to know anything, actually. I mean, as long as they have the courage to start communicating, which is what they do. So the children that we speak to there, they started off being able to say, hello, how are you? My name is Dennis, but that's it.
I would also want to emphasize that if only we can be able to incorporate computer literacy from early childhood, this will really help this country and our kids also.
Mfumo huu unahusisha masomo matano ambayo hufunzwa shuleni. Kinachoibuka ni kuwa teknolojia au ukipenda uite teknohama inanoa makali yao maradufu kwa kuwezesha kujitegemea kwa fikra na maamuzi.
Up till 14, as I say, what we want to do is we want to give them a leg up so that they can jump up into a good secondary school, a good senior school, and then go on to university. That is the best age to do it.
Ndiposa nilitaka kujua kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya elimu Emmanuel Manyasa kuhusiana na umuhimu wa teknolojia hasa kwa wanafunzi.
Exposure to this technology helps the learner to access whatever else the teacher cannot provide. And that should strengthen education and inafaa iimarishe mafanikio ya wanafunzi kwenye masomo, sababu wana uwezo wa Kujadiliana na hata kuwahoji wenzao ambao wako mbali na kuweza kupata maoni ya watu ambao wako mbali na wao, ambayo itaimarisha kuelewa kwao.
Licha ya darasa hili kuwa dogo, wana matumaini makubwa kuwa mengine yataongezwa ili kufaidi kijiji kizima.
Tuchukulie teknolojia kama complementary kwa mwalimu, tusichukulie teknolojia kama substitute ya mwalimu.
Ni mfumo wa kidijitali ambao unahusisha teknohama na teknolojia. Mradi kama huu umepata kuwafaidi watoto pakubwa, na endapo itatekelezwa na wadau husika, basi itasaidia pakubwa katika kubadilisha mustakabali wa taifa hili. Elvis Kosgei, KTN News, katika wadi ya Karura, kaunti ya Nairobi.